Mambo vipi mpendwa msikilizaji wa Dope News TV? Kama unavyoona TV hii hapa tunauliza maswali kutoka kwa kocha. Huyu hapa ni kocha wa Umoja FC kutoka hapa Louisville. Tunataka tujue mmejiandaa vipi kuhusiana na game ya siku ya leo?
Oh, naweza nikasema kwa upande wangu gemu ya leo ni gemu ndogo kwangu, ijapokuwa hawa jamaa ni mara yangu ya kwanza kucheza nao, siyajua mchezo wao kivile, lakini najipa matumaini lazima nishinde.
Nitafunga. Ya, kwa sasa hivi mna vijana ambao wanacheza mpira. Ambao tunaweza kuwaambia vijana hao ambao wanacheza mpira hapa Louisville, wale ambao bado wana umri mdogo wa kukuza vipaji vyao.
Ya watu kama hao naweza nikawaambia tu kwamba wajipe moyo, wasivunjike moyo, kwa sababu wanaweza wakajiona kwamba ni wadogo sana, eti kwamba hawawezi kucheza mpira. Hapana, wajipe moyo tu, wawe na matumaini kama na wao ipo siku tu watafikia kama hao.
Sasa tunataka tufahamu kitu kingine, kwa sababu game hizi, hii sio ya kwanza, na yani kumeshakuwa game nyingi ambazo zimeshaendelea huko mbele.
Ndio.
Lengo ni nini la nyinyi kuandaa mechi kama hizi?
Ya naweza nikasema kwamba lengo ya kuandaa mechi kama hizi, cha kwanza ni kuimarisha vijana wetu ambao wanaotoka Afrika, tujuane kama gisi tulivyokuwa Afrika. Kwa wale ambao wako masteti sehemu sehemu, tufahamiane. Utakuta watu walikuwa wako kambini kijiji kimoja, lakini kufika Marekani wanakwenda sehemu tofauti. Basi hiyo inatupashia nguvu za kuita mamechi ili tuwe tunakutanana tena tunaongea kama gisi tulivyokuwa Afrika,
Yaani hizi ni game kama vile za kirafiki tu.
za kirafiki. Lakini kwa sababu watu wanapotoka mbali, tunaona kwamba hawezi wakatoka mbali waje kucheza kwa bure, bali tunatia kitu fulani.
Ya, mambo vipi mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Dope News TV? Siku ya leo niko ndani ya Louisville, Kentucky, na ninakuja kuangalia game ya Des Moines pamoja na Umoja kutoka hapa. Huyu hapa ni mmoja ya viongozi au naweza sema makapteni, sijui kwa sababu amevaa kitambaa cha ukapteni. So tunataka tujue mambo machache kutokana kwa wao ambao wanaojiandaa kuhusiana na mechi hii. Mmejipangaje kuhusiana na mechi hii cha kwanza?
Kwanza cha kwanza ni shukuru sababu ya kuwa na social media mbele zetu na nimejisi mwenye furaha sana.
Yep.
Ya kuhusiana na swali lako, mimi nimejipanga vizuri na wachezaji wangu kama unavyowaona. Ya hiyo ni timu nzuri tu na imani kila kitu kitaenda vizuri.
Yaani mko hapa kwa sababu ya kufunga.
Ndio, tuko hapa kwa sababu ya kuwin. I think hakuna askari ambaye waga anaenda vitani akitegemea kwamba huku naenda kufa. Lazima tena kupiga adui nirudi.
Sawa sawa.
Kufa na kupona hayo sasa ni matokeo, lakini kila mtu waga anaenda kwanza na ushindi.
Na yep. Sasa tunataka tufahamu kuhusiana kama vile mnavyojua story ya Des Moines, na ni timu ambayo kwa sasa hivi iko na quality nzuri ya wachezaji na vile vile iko katika sehemu nzuri zaidi sana kama vile kufunga timu nyingi, yani nyingi nyingi hapa Marekani.
Yeah. Ndio.
Hilo nalo yani hamna wasiwasi nalo kuhusiana na mambo yao ambayo wao wenyewe wanayoyafanya.
Sawa, ni kwamba ni kweli tunasikia taarifa zao, lakini sisi waga ni watu ambao hatutishwi na maneno.
Okay.
Na maana sisi kuna kauli moja Waswahili wanasema kwamba kifanyacho maajabu sio cha ajabu.
Nimependa hiyo.
Hata hivyo pia timu yangu tunashikilia swala moja ambayo tuliikopi kwa baba hayati John Pombe Magufuli ambayo ni kiongozi mkuu katika viongozi wa Afrika. Alisha amesema kwamba kuliko kushindwa bora ujaribu kwanza. Ushindwe huo umeshajaribu.
Sawa.
Lakini sioni kama kuna timu ambayo inaweza ikasumbua.
Sawa sawa, dakika ni 90 za mchezo kwa sasa hivi tunataka kuelekea katika dakika 45 za mwanzoni.
Yeah.
Kaa tayari, utapata update zozote hapa kutoka hapa Dope News TV kutokana na game hii. Sasa hivi ni kuhusiana na ligi.
Ndio.
Mnajipangaje nyie kama vile timu ya hapa Louisville kutokana na ligi ambazo zinazotarajiwa kuanza hivi karibuni za timu ambazo zimetoka huko Afrika?
Yeah, kuhusiana na swala la timu, kuhusiana na swala la ligi, yeah, mimi sina wasiwasi juu ya hilo sababu kila ligi nimeshajiandikisha tayari. Yeah, kwa sababu na kikosi kikubwa, kabisa, kila ligi nimejiandaa vizuri na soon tu hapa tarehe 4 nafikiri itakuwa Jumanne next week. Katika wiki tulionayo next week.
Yeah.
Yeah, next week tuna ligi pale.
Sure, yeah.
Baadhi ya viongozi wa timu ya FC Umoja, mimi naitwa Oti sina muda, ndio jina langu mpya.
Yeah, nimejipanga, hilo jina limekuja kutokana na timu yangu ninavyoiona, ina maana sina muda wa kupoteza.
Okay. Okay. Kwa sasa hivi tunataka kujua kwamba kuhusiana na mchezo hii lengo ni nini hasa?
Yeah. Mchezo ipi?
Michezo ambayo mnacheza ya kutia dola 1,000 timu hii, dola 1,000 timu hii, lengo ni nini yani ya kuwa mnabeti pesa hicho kiasi hicho cha pesa?
Ya, lengo ni kwamba kwanza kukuza kipaji cha timu, kukuza mfuko wa timu, sorry, kukuza mfuko wa timu na maendeleo pia. Suni tu katika mechi ambazo tumeshawini, zingine tumecheza, tumeluzi, lakini katika zile pesa chache ambazo tuko nazo sasa hivi tunatamani kutumika kufanya kitu kikubwa kikubwa zaidi ya, kwa sababu ninavyowaona wachezaji wangu, yani natakiwa kila mchezaji yani hao wanasomeka mgongoni, fulani yule, fulani yule, fulani yule. Yeah, hiyo ni faida ya kwanza.
Na ni kipi ambacho mnaweza mkawaambia kama vile vijana ambao bado umri wao unaruhusu, kwa sababu kama inavyoonekana kwa sasa hivi Marekani imeshapiga hatua fulani hivi kimpira.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa umeshaona Messi ameshakuja huku, Busquets wamekuja huku Marekani, so unachowashawishi vijana wale ambao wana umri mdogo, yani umri wao bado unaruhusu kucheza mpira, unaweza ukawaambia nini?
Ndio. Mi naweza nikawaambia kwamba wafocus. Wafocus, maana mimi wote unaowaona humu kwenye uwanja walianza bado ni wadogo, wengi sana ni wachipukizi. Sawa? Lakini nitaomba pia wafocus kwa sababu timu yangu mimi ina malengo ya kukuza vipaji vya watu. Soon tu nitatangaza katika social media zote hapa Marekani kwamba Umoja from Louisville tumeshakuwa na academy. Nina chipukizi wazuri tu wanaocheza mpira vizuri.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nimeshaongea na viongozi wenzangu wamenisapoti na akademi yangu itakuwa inaingia katika tournament za wazungu na wapi na, kwa sababu tunajiamini, insurance ipo, tutaweka insurance ya timu, kila kitu kitaenda vizuri.
Kila kitu. Sawa sawa, ndugu mtazamaji, kama unavyosikia hapa, mambo ni makubwa sana kutokana na mechi ya Louisville Kentucky kutoka inayoitwa Umoja pamoja na DSM kutoka pale Des Moines, Iowa. Mambo ni makubwa na mambo ni mazito. Tunakwenda kuangalia dakika 40 za kwanza. Asante sana kwa muda wako kiongozi.
Asante pia, tuko pamoja.
Yeah, tuko pamoja.